Nikwambie kitu. Jomba, nikwambie kitu, kitu kitakusaidia. Ah, jomba, mimi mazee nafurahia. Mimi nasikia vizuri sana. Na si ati nafurahia nimewin, na si ati nafurahia nimeomoka, hapana. Ile nafurahia sana nikiona watu wengine wana make it in life jamaa. Hakuna kitu mzuri mazee kama kuona mtu ametoka ghetto, mtu ametoka place hakuna na God amembless, amemfikisha mahali anaweza manage. Bro mazee hakuna mazee. Tuache wivu jamaa. Eh. Leo Gaucho amechorwa kazi kwa gava. Na anasemanga mwenyewe hajasoma, anasemanga hana elimu, lakini leo Gaucho amechorwa mazee. Mimi naona watu wanamdiss, watu wanamtukana, watu vitu mingi, watu wanamuongelea vibaya. Jamaa tuache hiyo mazee. Ghetto ni ngumu mazee. Ikifika hata point mtu ametoka ghetto, ametoka street, Mungu amemjalia ametoboa kwa maisha. Tumsupport jamaa asiregee huku chini. Huku chini ni kubaya, we all know. Huku chini ghetto si rahisi, huku ni kugumu. So mtu leo Mwenyezi Mungu amemjalia, amechaguliwa, amepandishwa cheo, mnaanza kumtusi, mnaanza kumkejeli. Sasa hiyo ndo nini jamaa? Hapana bana. Mtu yote mazee ametoka ghetto mazee na anataka support yenu na ako na idea na ako na vitu anaweza fanya. Tuache mambo asijue amesoma hajasoma. Tumsupport jamaa. Na ukiona amepandishwa cheo, ame make it in life, mama amefika mahali at a point ako juu, tumpigie makofi. Look at Gaucho. Leo Gaucho amechaguliwa. Mazee Gaucho, shout out sana mazee. Mungu akubless na kuongezee. Look at Jalang'o jamaa. Jalang'o ametoka from nowhere, we all know his story. Tunajua. Akiwa comedian, akifanya upuzi, akifanya ujinga. Look at Jalang'o today. Jalang'o today is an MP. Jalang'o tomorrow will be a senator. Na si ati Jalang'o tomorrow is the senator of Nairobi. Si tafadhali. Si tafadhali. Jalang'o is the incoming senator. Tunaanza kumkejeli jamaa. Tumsupport jamaa. Si ati nampigia debe na si ati amenilipa, hapana. Ila mimi mazee personally mimi hufurahia sana nikiona mazee mtu ana make it mazee. Mimi hufurahia sana. Mimi sinanga chuki na sinanga wivu. Juu mimi naamini Mwenyezi Mungu akiamua kupea, atakupea. Na mbona Mwenyezi Mungu akipea mwingine uko ukasirike? Mbona ukasirikia nini? Furahia. Maanake ukifurahia pia yako utafunguka, wengine watafurahia. Sasa wewe mwingine akipewa unakasirika ya nini jamaa? Na hakuna kitu mzuri na hakuna kitu safi na kitu amazing sana mazee mtu ametoka chini. Mtu acha na hao wenye mzaliwa kwa pesa, wenye umezaliwa mahali kila kitu iko. Yaani umezaliwa mahali hakuna, lakini leo unasimama hivi mazee. Unasimama mazee, God amekubless. Alafu bado kuna watu wanakukejeli. Ah, mazee shout out mazee tu Jalang'o, shout out to Gaucho, shout out to watoto wenye wametoka ghetto na leo hii God amewabless. Na leo hii wamekuwa influence kwa jamii, na leo hii wanatuonyesha hata pia sisi tunaweza kesho tukifanya bidii. Mungu awabless na Mungu awaongezee mazee. Na wakati mko huko juu, kumbuka pia penye mmetoka, msisahau penye mmetoka. Kumbuka pia kuna sisi wenye tuko na lengo. Si ndio? Na mkiingia huko jamaa, msiende huko mfanye venye hao wanafanyanga. Nyingi ingieni huko mbadilishe maisha ya watu wenye wako chini na mfanye vitu za at least, najua vitu haziwezi kuwa rahisi, lakini at least mnaweza fanya, mnaelewa venye ground iko, mnaelewa venye field iko, hata nyinyi mnaweza fanya kitu, si ndio mazee? Shout out mazee to Jalang'o, shout out to Gaucho, na shout out to watu wote wenye wame make it in life, na shout out to watu wote wametoka ghetto mazee. Ghetto mazee tunaweza mazee na tutatoka ghetto mazee. Magetoni tutatoka, na siku moja hata utakaa chini utasema Saja amekutoa mbali. Ila tuache wivu na tuache chuki. Mwenzio akipata, mwenzio akibarikiwa, mwenzio akijaliwa, tumpigie makofi na tumpatie salute. Kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna. We are outside. Chi, mtu wa fact.